Ni wale ambao wanaambiana una mpenzi lakini hataki kukupost.
Mhm.
Baby, ni post. Kwani mimi si mali yako?
Hey.
Unamwogopa nani?
Twende mjini.
Twende mjini. Bro, kwanza congratulations kwa kuwepo kwenye mahusiano thabiti.
Nashukuru sana, asante sana.
Na mimi sasa hivi wewe ndio couple ambao watu wengi wanaangalia, umekuwa role model pia watu wengi sana.
Nashukuru sana.
Congratulations for that.
Sasa hivi huko Dar kila msichana anataka kubeba kuwa na mimba kwa sababu ya mimi na Paula. Watoto wote 2000 sasa hivi na yeye anataka kuzaa, kwa hiyo it's a blessing.
How does it feel kwa baba?
Najisikia vizuri kwa sababu imenifanya ni face changamoto mpya na nijione kwamba mimi sasa hivi ni mtu mzima, so kila ninachokifanya familia inaniona na niwe makini kwenye kuamua chochote ninachokifanya kwa sababu tayari na familia na kuna watu wananitegemea na ni mfano wa kuigwa na nimeshakuwa mzazi.
Kweli. Kuna vitu ambavyo ushaijikuta umesacrifice sasa hivi kwa sababu upo kwenye mahusiano. Kuna watu ambao ama watu ama vitu ambavyo imebidi uachane navyo. Umesacrifice kwa sababu ya your new status kama baba.
Labda sana sana ni vitu vya kijinga ndo vitu ambavyo labda nimeviacha, lakini vitu vya kimsingi na majambo ya akili na nini, vitu vingi vimeongezeka. Watu wengi wameona sasa huyu ndo mtu kufanya naye biashara, huyu ndo kufanya naye kazi kwa sababu ana familia, anaaminika, sio muone. Yes.
So imekuja na baraka zake.
Yeah, imekuja na baraka zake nyingi.
Mapenzi yamechangia kivyovyote ku influence uandishi wako sasa hivi? Do you write differently compared to zamani kwa sababu uko kwenye mahusiano?
Hapana, mimi moto wangu wa uandishi yani uko pale pale. Yani kila siku maarifa yanazidi kuongezeka. Watu wanalalamika sasa hivi, oh, Marioo toka awe kwenye mapenzi ametusahau sisi mayatima ya mapenzi. Wanaona story tena inatosha, haya unaelewa, lakini ni katika tu hatua za ukuaji, na kwa sababu tunaandaa our next album na very soon itakuwa tutaitoa. Tunatamani itoke kabla mwaka hujaisha na watakutana na hizo sound kwenye album, so waendelee kusubiri.
Okay.
Yes.
Siku hizi mitandao ndo yani kila kitu, na mitandao sometimes inakosa mipaka.
Yeah.
Una protect vipi mahusiano yako, mpenzi wako Paula, kuhakikisha kwamba how you exposed to the negative side ya mitandao ya kijamii?
Watu wengi wamemjua Paula mtandaoni, wamemjua Paula kwa sababu baba yake ni star, mwasisi wa muziki wa Bongo Flava, mama yake pia ni Bongo Movie star, unanielewa.
P Funk Majani.
Kwa hiyo mmejua mtandaoni yupo kila siku, lakini sasa hivi wanaona kabisa amechange na amepunguza hivyo vitu na nini, ni kwa sababu tumekaa, mimi na yeye mzazi mwenzangu tumepanga namna ya kuishi vizuri na kumfanya mtoto wetu awe kwenye maadili mema. Unaweza ukaona sasa hivi kuna vitu vingi sana vimepungua pia kwa upande wake. So yote ni kwa sababu hiyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kila kitu kiko under control.
Wakati unamvisha pete Paula, wazazi wake walikuwa, lakini kwako mamako hakuwa,
By the way, sikumvisha pete lakini ilikuwa ni baby shower.
ilikuwa, sorry, ilikuwa baby shower, sorry.
Yeah, ilikuwa ni baby shower.
Yeah.
Familia yangu ilikuwepo, lakini mimi familia yangu bado nataka kuwa chini ya maji.
Oh, so it was by choice kuwe kuweka.
Yeah. Yeah. Lakini wote walikuwepo.
Okay. Una plan nini sasa kumvisha pete?
Tuseme inshallah Mungu akipenda, kwa sababu tayari kashakuwa, sio kashakuwa, yeye ni mtu kipenzi changu, ndio mwanamke ambaye nampenda zaidi kwenye upande huu wa mahusiano, mapenzi. Nampa nafasi ya pili baada ya mama yangu, kwa hiyo nampenda sana na kila kitu tutafanya kwa ajili yake.
Okay. Kitu gani ambacho watu hawajui kukuhusu? Yaani kuna talent gani nyingine ya ziada ama kitu gani ambacho watu hawajui kuhusiana na Marioo?
Viko vitu vingi, lakini vitu vya kufurahisha, mimi ni kinyozi mzuri sana pia.
Eti kinyozi wa?
Mimi ni baba noma sana. Yaani mzazi ukienda kichwa chako hapa nakutoa kama ulivyo.
Ukweli?
Mimi nachomshukuru Mungu kwenye kila sekta ambayo nimewahi kufika, lazima niache alama.
Amazing.
Yaani naweza kufanya hiyo kitu to the maximum.
Okay.
Yes.
So tukimalizia malizia, Wakenya wanawaambia nini zaidi wa expect?
Wategemee tu muziki mzuri kutoka kwangu, na kama nilivyoahidi kwamba very soon watanisikia kwenye hiyo test ya Ableton Sound. Na mzazi wewe umekuwa mtu wa kwanza kutaka mimi nifanye hiyo kitu na nimeheshimu. Nashukuru sana. Kwa hivyo Waendelee kukaa karibu na platform zangu, tutawaambia lini tunaacha hiyo mashine na hii ina dedicate kwa watu wangu wa Kenya.
Mhm. Mhm.
Lakini sio tunaitoa na iacha, hapana, naenda kuipush nyumbani Tanzania, Mwanza, Morogoro, Kigoma, kila sehemu wajue kama kuna hiyo sound Kenya na ni sound noma sana.
Mhm. Mhm.
Ndio kitu tunachokifanya, lakini kikubwa na kushukuru sana mzazi kwa kutukaribisha Bongo. Kwa mtu ambaye hajui, wewe ndio mtu ambaye umepanga kila kitu kwa ajili ya mimi kuingia town.
Mhm.
Na nakushukuru, na kitu cha ajabu nilichopenda zaidi kutoka kwako, labda nikupe maua yako tu kabla hujapotea.
Aha. Aha.
Unajua mimi ndio hii mara yangu ya kwanza kuja Kenya kufanya media tour na kufanya interview.
Mhm.
Angekuwa mtu mwingine, kwa sababu yeye ndo analeta na ni mtu yuko kwenye media, angetaka yani kipindi chake ndio kiwe cha kwanza kufanya, unaelewa.
Mm. Mm.
Vile vitu vyote ambavyo watu hawavijui ni vya halisi kwake, lakini kwa wewe yani imekuwa tofauti sana kusema kweli.
Mm. Mm.
Kuna kitu kikubwa sana cha watu wengi kujifunza.
Mm.
Sijui kuhusu Kenya, lakini Tanzania presenters wana yani wafungue wape hata kurasa, wachani hata kurasa mbili ya kitabu chako wasome.
Aiwe. Ah. Ah.
Hiko kitu umefanya kikubwa sana, kwa sababu mimi sasa hivi na miaka zaidi ya 6 kwenye game, si ndio?
Ni upendo. Mm.
Yes. Miaka 6 yote kuna matukio mengi sana yanatokea. Hatuwezi kuyazungumzia sehemu moja tukamaliza kwa dakika 30 au kwa saa moja.
Kweli, kweli,
Ina maana kuna content nyingi za kuzungumza.
kweli.
Kama ni presenter ambaye una akili na unajua unachokifanya, huwezi kumind mimi kama msanii nikifanya interview sehemu fulani, kwa sababu wewe na yule hamfanani.
Mm. Mm. Kweli,
Wewe una namna ambavyo utauliza maswali, una vitu vyako ambavyo unadhani wasikilizaji wako wanapenda na nini.
kweli. Yeah. Yeah, that's true.
Bongo hiyo kitu yani inasumbua sana. Mimi katika kitu kinanichukiza zaidi kwa media personality wa Tanzania ni hiyo kitu.
Mm.
Yani ukifanya interview The Switch, unaelewa, XXL watakumind.
Mm. Mm.
Ukianza kufanya XXL, let's say Transformer watakumind. Ukianza kufanya Transformer, Planet Bongo watakama lazima watakukunjia kidogo.
Ah. Kila mmoja anataka yeye tu.
Ukifanya Planet Bongo, The Throne sijui ya Clown watakukunjia. Hiko ni kitu ambacho yani kuna vitu vingi sana. Mimi mwenyewe bro, mimi hapo kwa mwezi na create matukio mengi ambayo yanatija watu kuyasikia au kutaka kujua zaidi.
Tunafaa kuwa na upendo. Mm. Mm. Mm.
So wewe unatakiwa ujue tu nini engo yako ni ipi, utafanya nini na nini ili tuweze kwenda.
Kweli, kweli.
Lakini kila siku tukivutana vutana, mara sio umeenda kwenye media hii ufanya interview kwa menuna au tupendi sio nini, hivi vitu have make sense.
Haifai.
Yani sioni kama vina make sense kwa sababu mwisho wa siku hata sisi wasanii tunatengenezea mazingira fulani ambayo sio magumu. Kwa hiyo bro, nikupe maua yako, umenisafirisha mimi kunileta Kenya kwa ajili ya media tour, special appearance na kila kitu.
Kweli. Asante. Asante.
Kwanza nakushukuru kwa upendo, lakini kwa huo moyo wako wa kunileta mimi hapa Nairobi kufanya media tour, alafu wewe ukataka kuwa wa mwisho kunipata mimi kwenye kipindi chako.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Iko kitu bro ni kikubwa kuliko chochote.
Asante. Nashukuru kwa kweli.
Nakushukuru sana na nikuahidi tu kwamba bro, tunaenda kupush hii bendera ya East Africa, tunaipeleka juu zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Mhm. Mhm.
Lakini wasisitize wasanii wenzangu wa East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, wenzetu wameshirikiana kwanza, ndio maana wakaweza mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tuendelee kushirikiana, tupeane mashavu, tupendane hata kwa asilimia chache kwa ajili ya mataifa yetu.
Mhm. Mhm.
Tupushe muziki wetu, twende na ahadi yangu ya hiyo Abeton Sound.
Yeah, definitely. Mhm.
Soon tunaenda kutoa hiyo ngoma na naamini kwamba itakuwa kubwa sana.
Asante.
Nashukuru.
Hakuna matata. Umesikia? Ameshakwambia hakuna matata. Ndio ngoma ambayo inakuja inamalizia. Thank you for coming through.
Nashukuru sana.
Kwa wale ambao ufahamu ni kwamba Marioo atakuwa Timba XO. Leo kwanza yuko 10 over 10 Citizen TV. Alafu atakuwa anaenda Habanos. Alafu siku ya Jumapili kwa wale ambao kwa Eldoret, Marioo atakuwa Jumapili pale Timba XO. Ama vipi?
Yeah, sure. Niko na vibe ya kutosha.
Kwa hivyo
Watu wangu wa Timba XO kule Eldoret, tupatane. Ni Jumapili, tupatane Jumapili, tutakuwa Bad Nation nzima.
Yeah, Jumapili.
Watu wangu wa leo hapo kwa Hamos, itakuwa noma kabisa.
Habanos, yeah.
Habanos leo watu wangu, tukutane pale, tusalimiane, tupige sherehe, tupige picha, tuenjoy na tuongee.
No. Okay.
Mimi nawapenda sana watu wangu wa Kenya na Mungu awabariki sana.
Asante. Ambao ulifanya na Marioo is a big song and it's one of those songs ambao naamini kwamba ukipiga popote, najua kwamba leo utakuwa kwenye shughuli pale Habanos, Jumapili utakuwa Timba XO Eldoret.
Yeah. Timba XO.
Hii ni song ambayo inabidi ui perform pale.
Sindio?
Lakini wewe kufanya kazi na Harmonize, mlishafanya kazi zingine nyingi kabla?
Ama hii ndio ilikuwa ya kwanza?
Hii Naogopa ilikuwa ya kwanza. Ilikuwa ya kwanza, baada ya hapo tukapiga ngoma nyingine Away, tukapiga Disconnect pia Harmonize featuring me. Kwa tuna ngoma kama tatu. Sio ngoma, tuna hits kama tatu. Mimi na yeye tumekuwa tuna chemistry nzuri sana.
Ambazo kuna ngoma ambazo hazijatoka kati yako na Harmonize?
Na of course tuna ngoma ambazo pia hazijatoka bado.
Oh, ziko nyingi za kwako.
Yeah. Ya kwetu zote. Mimi na yeye ana ngoma nimeimba naye na mimi kaimba na mimi, lakini bado hazijatoka pia.
Ah, okay. Aha. Kuna wakati nimekuona ulikuwa close pia sana na Diamond. Mmekuwa close na Diamond, na hata iliyosemekana kwamba utajiunga, utasainiwa Wasafi. How true is that? Ushai kwenda kuomba nafasi kusainiwa Wasafi?
Kusema kweli mimi na Simba huwa tunazungumza sana. Ni kaka yangu, mmoja kati ya watu ambao wanani-inspire sana kwenye muziki, kwa sababu tunaona namna utendaji wake na vile ambavyo wameweza kuhakikisha bendera ya East Africa. So kuna baadhi ya vitu vingi na huwa namuuliza kwa sababu mimi pia malengo yangu ni kwenda huko au zaidi. So mimi naye tunazungumza vitu vingi sana na nishukuru namna ambavyo kila siku huwa ananipokea, tunakaa, tunazungumza na appreciate sana mchango wake kwenye game na love ambayo ako nayo kwa sababu yangu.
Okay.
Yes.
Kuna kipindi nilitegemea ufanye collab na Mbosso.
Yeah.
What happened? Ama what didn't happen?
Okay, mimi binafsi napenda sana pia Mbosso anavyoimba na ni mtu wangu, naweza kusema ni mtu wangu wa karibu kwa sababu tunazungumza, tunafanya mazoezi pamoja, tunacheza mpira na tulipanga kufanya kazi, tulifanya kazi moja. Ilifaa nitoe kwenye albamu yangu iliyopita The Kid You Know, lakini haikuweza kwa sababu pia yeye alikuwa na ratiba nyingine na mimi muda wangu kidogo ulikuwa umeshaenda, so sikuweka ile ngoma kwenye album. Lakini ni moja kati ya wasanii ambao nawakubali na nawapenda na naheshimiana nao. Lakini labda tuwaahidi next time tunaweza tukawaletea kitu cha pamoja mimi na yeye.
Mbona ushikaji wenu ni kama uko on and off, on and off, yani ni kwamba ni kwamba kwa sababu mko kwenye industry mna pia bado ni like a competition, ama you guys are not that close?
Mimi ninachokiamini kwa Mbosso, mimi na yeye hatuko tofauti sana kwa sababu mimi na yeye ni ndugu, sisi ni kabila letu moja na sisi mara nyingi hulka zetu huwa zinafanana. Mimi ni mtu mwenye roho nzuri, naamini kwamba hata naye ana roho nzuri. Mimi ni mtu wa kusamehe na mimi hata naye pia ni mtu wa kusamehe. Kwa hiyo misunderstandings zinazotokea hizi za vijana ni vitu vya kawaida, hata yeye pia akashakutana nazo vingi kwenye upande mwingine tofauti. Na mimi na yeye hatuna tofauti yoyote.
So to expect it.
Kikubwa tu unajua kiukweli kabisa jinsi ilivyo iko hivi. Mimi nafanya mziki, si ndio? Na Jay Melody anafanya mziki, Mbosso anafanya mziki, let's say Pozze anafanya mziki, Bien anafanya mziki, lakini ikitokea mtu kapiga hit ya East Africa, yani East Africa nzima hiyo ngoma ndio inasikilizwa peke yake. Kibinadamu lazima utaona bana ngoma ungetamani iwe nafasi yako hiyo ipo.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi na yeye inawezekana labda kwa sababu tu ndio hivyo tunafanya wote mziki, unaelewa. Kuna muda yeye anaweza kutoa ngoma kubwa kuliko mimi, kuna muda mimi naweza kutoa ngoma kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo inakuwa ile feeling tu kwa sababu wote tuko katika kipindi kimoja na watu sometimes wanaleta ile competition kama ambao labda sometimes na Jay Melody naletewa, sometimes naletewa na Harmonize, sometimes na Rayvanny, sometimes hata na Diamond.
Competition. Unashindanishwa sana.
Yes, hivyo ni vitu vya kawaida, lakini hakuna matatizo kati yetu.
Kuna sometimes watu wanafeel ni kama labda wakati umeachia hit inasumbua East Africa nzima, unasikia upande mwingine pia jamaa anaachia hit. Do you feel like ni what ni kama compete na wewe ama kujaribu kuzima moto wako?
Mimi nachoamini kilichonijenga zaidi pia kwenye industry, kilichonikomaza zaidi ni ile namna ambavyo sometimes natoa kazi, unakutana na kazi pia za watu wengine wakubwa au za watu wengine ambao wana nguvu, lakini bado tunafanikiwa tunatingisha, tunatingisha, mwisho wa siku tunakaa juu.
Yeah. Yeah.
Hiyo imenikomaza sana, imenipa ujasiri na imenifanya nisifikirie vitu vingi tofauti.
Okay.
Mimi sifikirii kama kuna mtu anaweza kuwa hapendi mimi nitoe ngoma zangu, nitoe hit song, nisaidie familia yangu, nisaidie vijana wengine.
Yeah.
Lakini sometimes ratiba zinakuwa zinakutana kwa sababu mzazi ku release track kikawaida sasa hivi kwenye hizi DSPs, kwenye hizi digital platforms lazima usubmit nyimbo siku 14 maybe.
Okay.
Yani wiki mbili, 2 weeks.
Ah, yeah. Oh.
Kwa hiyo mimi nikiwa natoa ngoma, let's say simwambii mtu yeyote.
Natoa tu ngoma yangu nakuta mtu mwingine pia kesho amefanya, ametoa.
Oh, labda ratiba tu zinaingiliana.
Ratiba zimekutana kwa sababu hawezi yeye kesho tu atoe nyimbo kwa sababu ya kunipandikizia mimi, inakuwa ni ngumu.
Ah, okay. It happened.
Kwa sometimes inatokea tu tunakutana tu kwenye ratiba na mimi naichukulia hivyo.
It happened. Napenda jinsi ambavyo wewe unajitahidi kuwa sawa na wasanii wote, na najua kwamba kwenye muziki wa bongo kuweza kushine, I don't know unaichukuliaje, sijui unaona how hard it is kuweza kushine na uwe sawa na wasanii wote.
Ni ngumu sana, ni ngumu kusema kweli, lakini uzuri ni kwamba watu wanakuwa itabidi tuelewane tu. Na kimsingi mimi nashukuru kwa wasanii wote ambao nimekuwa nikishirikiana nao. Kwa mfano mtu kama King Kiba, tuna nyimbo tatu za pamoja. Tumetoa naye kwenye albamu yangu ya Miss You, nimetoa naye hii Love Song, nimetoa naye Sumu, na leo pia katika EP yake imetoka ngoma ambayo tumefanya kwa pamoja.
Ah.
Kwa hiyo hao wote ni watu wakubwa sana kwenye East Africa na Afrika kwa ujumla.
Okay. Okay. Okay.
Lakini naweza kukaa nao meza moja tukazungumza.
Aha.
Vivyo hivyo hata kwa Diamond, Harmonize, Rayvanny, unazungumza kina Mbosso ambao tunafanya nao sasa hivi kwa pamoja, kina Jay Melody tuko pamoja.
Okay. Okay.
Hiyo ndio mimi kitu napenda. That's why hata nilipofika Kenya nilikuwa na hamu ya kutengeneza hii sound ya Arbantone Sound, si ndio? Kwa sababu kiukweli nimefanikiwa kushirikiana na kina Nadia, kina Willy Paul, kina wasanii wengi wa Kenya, BN, Bensoul, hao wote ni wasanii wangu pendwa kutoka Kenya.
Okay.
Lakini nilikuwa na shauku ya kukutana hawa vijana wengine kutoka street pia na hii sound ya Arbantone.
Ah, Gengeton, Arbantone.
Gengeton na Arbantone, si ndio? Na tulivyofika tu Mzazi, nashukuru kwamba walipokea vizuri na nini na nini, na tukaongea vitu vingi, ukanielekeza kuhusu hii sound, na nilipoitegea sikio nikagundua ni sound noma sana.
Yeah, hizo.
Inafaa East Africa nzima watu waisikie, Tanzania na nje ya East Africa pia. Kwa hiyo mimi kama mmoja kati ya wasanii ambao tunawakilisha East Africa, kwa nini nisitie nguvu yangu kwenye hii sound?
Okay.
Kwa hiyo nikaona tufanye kitu, na nashukuru kwamba hiyo kitu watu wengi wameipokea, ma media na kila sehemu, na kila mmoja ameleta mtazamo wake kusuggest wasanii anawapenda tushirikiane nao.
Okay. Aha.
Na nilichofurahi zaidi kweli nimekutana na wasanii, na kilichonishangaza au nilichopenda zaidi, kwa sababu ndio kitu mimi ninachokitengeneza kila siku kwenye industry, tunaweza kukutana kwa pamoja.
Okay.
Yaani wasanii wengi wa Arbantone Sounds tunaweza kukaa kwa, wanaweza kukaa kwa pamoja zaidi ya watatu au wanne.
Aha.
Hiyo kitu sio kawaida.
Ni kweli.
Wenzetu wa Nigeria wameiweza hiyo, ndio maana wametuzidi, wametuacha mbali.
Okay. Kuna umoja fulani.
Umoja fulani upo.
Aha.
Kikawaida kibinadamu tofauti lazima ziwepo. Kama hiyo jealousy niliyokuambia ipo.
Eh. Eh.
Leo hii Fazamo akitia mkwaju akipiga hit kubwa, huyu Tips G lazima kidogo ata feel bad, au Sean au Sarus au nani, lazima tu, bwana, kwa nini sio hit yangu?
Aha. Eh. Eh. MMG. Eh.
Hiyo kikawaida ipo kibinadamu.
Eh.
Lakini when it's come to kupromote au kutangaza culture yetu, inabidi tushirikiane.
Aha.
So nimefurahi namna ambavyo wasanii wa Gengetone wamepokea, wasanii wa Arbantone wamepokea, na tuliweza pia kukutana wengi studio, na niwahakikishie kwamba Wakenya tumefanya kitu poa sana.
Kweli. Okay. Aha. Mkafanya vitu. Amazing.
Naweza sorry kwa sababu sitawaambia nimefanya na nani hizo ngoma, lakini bro, ni moto
Ni surprise. Aha. Ni moto. Chagua ngoma ambayo tunakwenda kusikiza sasa hivi. Next song ambayo ungependa tusikize ni ngoma gani?
na hakuna matata.
Ya Kenya. Hiyo hakuna matata, tutaipiga baadaye.
Oh, ya Kenya.
Moja
Ya Kenya. Oh, ya Kenya. Ya Kenya.
ama msanii yote wa Kenya ambaye
Okay, ya Kenya tupige hiyo nini, Extra Pressure. Inaitwa hivyo?
extra Sauti Sol.
Yes. Yeah, I love the song.
Kwa hiyo unaipenda hii ngoma?
Na naipenda kwa sababu kwanza ni muziki mkubwa sana, na mafundi wawili wamekutana na ni wasanii wawili ambao mimi nawapenda.
Aha.
Nitachagua hiyo na nitachagua ile Set It.
Aha. Set it.
Yeah.
Moto sana. Sikia hii.